Tumetoka kwenye msiba wa mtoto aliyegongwa juzi. Unasikia? Mtoto aligongwa juzi na gari. Bahati nzuri sisi bodaboda tuliikimbiza hiyo gari, tuikamatia Zaka Feeling kule juu. Bahati nzuri tukaipeleka mpaka wapi? Mpaka kituoni. Sasa wananchi tumeenda msibani, tumetoka msibani, tumekuja mtoto alipogongewa hapa. Tumeweka mgomo mpaka tuwekewe nini? Tuwekewe bamsi. Ndicho ambacho kimetukutanisha hapa.
Kwa majina anaitwa Melisiana Silas kutoka Nyamiutwa hapa Tarime Nyamiutwa. Kero kubwa hapa ni ajali za barabarani zinazotokea from nowhere, kwa sababu hapa hamna alama yoyote ya kivuko wala bamsi. Yani magari yanateremka free, yanagonga watoto wa shule. Kama shule ya msingi Ronsoti, asilimia 80 watoto wanavuka lami na ni wadogo chekechea, kuanzia miaka 3 wanavuka lami kwenda shule. Hapa hamna kivuko chochote wala nini. Kila mwezi, kila wiki hapa watoto wanagongwa, wengine wanavunjika, wengine wanakufa. Imekuwa kero. Tunaomba serikali tusaidie kutuwekea bamsi au alama za kivuko.
Kwa majina ninaitwa Winifrida Deus.
Nini kero yako?
Kero yangu mimi ni athari kubwa zinazotokea hapa barabarani kwa kugongwa watoto ambao ni wadogo. Kwa hiyo tunachoomba tukiwa kama wazazi, tunachokiomba sisi wazazi ambao tumeguswa na msiba huu, tunaomba bamsi iwekwe hapa. Yaani serikali iliangalie kwa macho kabisa, bamsi iwekwe hapa na zebra ya kuvukia watoto, ikiwezekana hata na taa ziwekwe.
William Awiti, mkazi wa Nyamiutwa.
Ndio.
Tunaomba serikali watuwekee bamsi. Bila bamsi leo hatutoki hapa mpaka kieleweke. Make kwa mwaka huu tumeshapoteza watu 7. Tumechoka na serikali yetu hii. Kila siku tunapiga kelele tuwekewe bamsi, wamegoma. Bila bamsi leo hatutoki barabarani.
Sasa bamsi inawekwa kisheria na meneja wa TANROADS mkoa wa Mara, na yeye hapa hayupo.
Huyo meneja alishatumiwa taarifa na barua, kila kitu, ameshindwa kuja kutuwekea bamsi. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watusikilize kilio chetu.
Hii.
Kwa majina naitwa Wadugu Sabai Mnanka. Kilichosababisha tufunge barabara hii ni baada ya kuonekana kuna kero hapa mtaani ya watoto wa ajali zinatokea kila kukicha. Tunapoteza ndugu zetu, tunataka tuwekewe bamsi na zebra kwa ajili ya kuonyesha watu wanapofika hapa wapunguze mwendo, gari zipunguze mwendo na pikipiki.
Pengine
Kwa jina naitwa Chacha Kisima Mnanka, mwenyekiti wa mtaa wa Ronsoti. Kulingana na hali hii iliyopo hapa, ina maana hili ni tukio la mtoto kugongwa kwenye eneo hili aliyekuwa anasoma chekechea, na mtoto mwenyewe anaitwa Brighton Chacha. Na matukio haya sio ya leo tu, kuna matukio yametokea hapa zaidi ya mara 7, lakini tunapojaribu kutengeneza mazingira ili tuwekewe maeneo haya tuta au bamsi, lakini hakuna utaratibu wowote unaochukuliwa. Lakini tumefuatilia ndani ya halmashauri ya mji hadi mkoani kwenye ofisi ya TANROADS mkoa, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Kwa hiyo ndio maana baada ya leo kufanya maziko, lakini mimi nilikuwa bado naendelea na utaratibu kule, lakini nimepewa taarifa kwamba wananchi wameziba barabara ili swala hili lichukuliwe hatua, kwa sababu tunapojaribu kuomba tusaidiwe, lakini msaada unafanya nini? Unakosa. Ndio maana wananchi wametengeneza mazingira haya.
Sasa wewe kama kiongozi, ni kwamba jeshi la polisi wamefika hapa, wamesema tayari wameona kilio chenu, watapeleka ujumbe kwa sababu polisi wao hawana uwezo wa kuweka bumps.
Sawa. Sawa. Sawa.
Wamewaomba wananchi kwamba wawe wavumilivu ili TANROADS baada ya siku 3 waje waongee na wananchi ili hatua zichukuliwe.
Sawa. Sawa.
Wewe unazungumzaje?
Mimi kwenye hili nazungumzia kwamba wananchi wasitoke hapa mpaka watu wa TANROADS wafike, tuzungumze nao.
Barabara ni daudi. Sawa bwana. Kwa hiyo wameniahidi, nimempigia DC ameniambia kesho kutwa mtu wa TANROADS anakuja hapa.
Kamanda ni miaka mingi.
Sasa tulia, kesho kutwa anaitwa aje hapa kwa ajili ya kuambia wananchi bamsi inawekwa lini, sawa? Kwa sababu hii barabara jamani inasimamiwa na TANROADS. Sawa? Ili uweke ile tuta, taratibu zile zote zinatakiwa zifuatwe, wakiwemo wale wasimamizi wa TANROADS. Kwa hiyo naomba muwe wavumilivu. Hii swala lenu limesha, kilio chenu kimeshafika, wala haina shida. Bamsi itawekwa kwa sababu hiyo ni kilio chenu na sisi tunakubali kama polisi, ni kweli. Ajali zimekuwa zina Yanatokea mara kwa mara hapa ni kwa sababu hii ni highway na watu wanapotoka kwa sasa, sawa bwana. Kwa hiyo ina maana hii highway ina maana hakuna hata kibao cha spidi hapa kwamba apunguze 50. Kwa hiyo watu wamenyoka. Kwa hiyo cha msingi ni kama walivyofanya hata pale Mika, wanaweka hata zile bumps za kufunga.
Mgongo wafanye huo.
Mimi niwahakikishie kabisa hilo litafanyika.